Tuna mgeni kutoka Uganda. Karibu sana.
Asante sana.
Tafadhali jitambulishe.
Anashukuru sana kwa majina, naitwa Dr. Kisembo Ronex Tendo kutokea nchini Uganda. Mimi ni mkurugenzi wa shirika la vijana la Afrika Mashariki Fest lenye makao makuu jijini Kampala, lakini tunazo chapters nchini Kenya, Tanzania, Burundi na South Sudan.
Aha, umekuja na ujumbe gani kutoka katika chapter hiyo ya vijana?
Kwanza nianze na kumshukuru mwenyeji wa kongamano hili la kimataifa la Kiswahili, Mheshimiwa Balozi Humphrey Polepole kwa kunialika rasmi kuja kushiriki kongamano hili. Lakini pia nitumie nafasi hii kumshukuru Bi Consolata Mushi wa Baraza la Kiswahili la Taifa. Kwa miaka kadhaa nimekuwa nikifanya nao kazi nikiwa nchini Uganda. Jarida zetu zote ambazo tunazitoa huwa tunawaomba Baraza la Kiswahili la Taifa kutufanyia tafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Ukiangalia mtazamo sasa hivi wa bara la Afrika, lugha ya Kiswahili ni jambo ambalo viongozi wote wamelipa kipaumbele kwa sasa. Na nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuja na njia hii ya kusema kwamba kuwe na kongamano kama hili. Kwetu nchini Uganda, rais wetu, Rais Yoweri Kaguta Museveni, ameanzisha kikamilifu kabisa mkakati wa kufundisha wananchi raia wa Uganda Kiswahili. Naomba nikuambie kwamba kila Jumatatu kwenye baraza la mawaziri wanapokutana Ikulu Entebbe, masaa mawili ya kwanza kabla baraza halijaanza majadiliano yao, wanaanza na mafunzo ya Kiswahili au ni mawaziri.
Na yanatolewa na nani hayo mafunzo?
Walimu wamepatikana kutoka nchini Tanzania na wengine wametoka Kenya wanaofundisha mawaziri wetu. Lakini bunge la Uganda pia limeshapitisha sheria. Yaani sasa hivi mafunzo ya Kiswahili kuanzia darasa la shule ya msingi, sekondari hadi vyuo vikuu, Kiswahili kinafundishwa.
Aha.
Kwa hiyo ni njia nzuri.
Sasa wengi wanasema kwamba Kiswahili kilizaliwa Tanzania, kikaenda kuugua Kenya, kikaenda kufa Uganda,
Ndio. Kufariki Uganda,
kufariki Uganda na kikazikwa DRC. Huo ni msemo tu, lakini Uganda Kiswahili kimekuwa kizungumzwi sana.
DRC. Ndio.
Wengi walikuwa wanafikiri Kiswahili ni lugha ya wanajeshi, na wewe unasema huko kwenye Baraza la Vijana wa Afrika Mashariki, na vijana wengi sio wazungumzaji wa Kiswahili.
Ndio. Ndio.
Sasa mnafanya nini kuhakikisha hawa vijana wakikumbatie Kiswahili, wakipende na wakizungumze?
Kwanza kabisa tunapaswa kuangazia historia ya kwa nini Kiswahili kwa kiasi fulani kilikuwa kinachukiwa nchini Uganda. Ukitazama enzi za miaka ya 79 na 80 hapo kwenye vita vya Kagera, jeshi la wananchi wa Tanzania walipomsaidia Rais Obote hayati wa Uganda wakiwa ndani ya usimamizi wa Mwalimu Nyerere kumrudisha na kumuondoa Idi Amin madarakani. Kwa vile wanajeshi wa Tanzania walikuwa wanatumia lugha ya Kiswahili wakati wameingia Uganda, baadhi ya wenyeji wa, unajua ukisema Uganda ni nchi, lakini kuna ufalme wa Buganda kama vile Karagwe, kama Wanyamwezi ufalme. Sasa wale ndio vita ile imewaathiri sana, wakawa sasa wamejenga chuki kwenye lugha ya Kiswahili na wana ushawishi mkubwa. Lakini kadri tunapoangalia mwenendo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kila nchi inahitaji mwenzake. Na ukiangalia nguzo nne za Jumuiya ya Afrika Mashariki, nguzo moja ni soko huria na soko la pamoja. Na ile soko sasa hutaweza kufanya biashara kwenye lile soko, kuuza ama kununua ukiwa unatumia lugha ya nyumbani ya kikwenu. Lazima Kiswahili ni lugha ambayo Jumuiya ya Afrika Mashariki imepitisha, na Umoja wa Afrika Addis Ababa pia wamepitisha Kiswahili kwa lugha rasmi. Kwa hiyo imekuwa kwa Kiingereza tunasema a survival language. Ukitaka ku survive kwenye biashara lazima ujifunze Kiswahili. Kwa hiyo Waganda wanaofanya biashara Kenya, wanaokuja Tanzania, Kariakoo na masoko mbalimbali kununua bidhaa, wameona ni muhimu Kujifunza Kiswahili. Kwa hiyo ni mindset, ni swala la kifikra kubadilisha, na kwa vile uongozi umeona ni survival, ni swala la muhimu sana
Kubadilisha fikra muhimu kuweza kuendelea na kuchangamana na nchi zingine za Afrika Mashariki.
ndio. Kwa hiyo naona kuna uchangamfu sasa, ndio.
Sasa kwa vijana ambao bado hawaoni umuhimu, wanafikiri labda Kiingereza ama hizi lugha za kigeni ni muhimu zaidi kuliko ile lugha ambayo ni ya kitamaduni ya Kiafrika ya kwao.
Ndio.
Unawaambia nini hao vijana?
Kwenye elimu inayotolewa vyuoni na shule mbalimbali, Kiswahili kimewekwa kama ni sehemu ya kuzingatiwa, hiyo ni moja. Lakini pili, mtu atasema basi mimi ni Mganda, nimesoma hapa, lakini kesho naweza, kwa vile tuko kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, nikawa na nafasi ya kupata kazi nchini Tanzania, kama ni injinia, ni mhasibu, ni daktari. Sasa anapomaliza chuo Kampala, Makerere, anakuja Tanzania kupata kazi, itakuwaje? Ni lugha gani atatumia wakati hajui lugha?
Wakati hajui lugha.
Kwa hiyo vijana wengi, baadhi yao kwa sasa, sana sana wale ambao wanaangazia kutoka nchini Uganda kwenda kutafuta maisha kwenye nchi jirani, wanachama wa jumuiya, tayari wanatambua kwamba kuna umuhimu wa kujifunza Kiswahili na kuna vipindi maalum vya kuwafundisha kwenye TV, pili kwenye mitandao, na isitoshe chama tawala nchini Uganda NRM wameanzisha mkakati kila wiki siku 3 vijana kwa kujitakia wanakutana kwenye makao makuu ya chama, walimu wapo wanawafundisha.
Ya kuwafundisha.
Na juzi wametoka kufanya ziara DaresSalaam kutoka Uganda. Kwa hiyo ni hatua moja baada ya nyingine, lakini tunakoelekea kunaeleweka.
Kwenye huu mkutano sasa, ujumbe wako ni nini?
Kwanza kabisa vile nimesema kwamba waandaji, Mheshimiwa Balozi Polepole katika hili amefanya jambo jema na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla. Lakini kuna vile mimi binafsi nimeona umuhimu wa kongamano hili mwakani, kuona kwamba nchini Uganda inakuwa mwenyeji wa kongamano hili.
Kwa nini?
Kama kuna mbinu za kubadilisha fikra za Waganda kuzingatia na kukumbatia Kiswahili, kuona kwamba ni lugha nyeti, ile chuki walionayo
Kubadili.
kubadili fikra za Waganda kuhusu lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo mwakani tutakapokuwa wenyeji wa kongamano hili, wataona kwamba kuna mwamko zaidi, na pale tutawalika vijana wa vyuo, wa shule za msingi waweze kuja, na Mheshimiwa Rais kwetu Uganda, ili swala nimeshamwambia na amelikubali.
Aha.
Ndio.
Nakushukuru sana na nakutakia kila laheri kwenye hili kongamano.
Nashukuru sana na nawe nikutakia kila la heri, tutazidi kuwasiliana. Asante sana.
Asante sana.